Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie pale China ambapo tunaambia kwamba nchi hii ya China imekamata boti ya Taiwani kwa shutuma za uvuvi haramu. China imesema kwamba imekamata meli ya Taiwani iliyokuwa na wafanyakazi watano ndani yake kwa kuvua samaki kinyume cha sheria katika maji yake siku ya Jumanne usiku. Taiwani imeitaka China kuachilia meli hiyo na watu hao wawili wa Taiwani na watatu wa Indonesia ambao inashikiliwa huko Waitoli, bandari ya kusini mashariki. Maafisa wa Taiwani wamethibitisha kwamba meli hiyo ilinaswa ndani katika eneo la maji ya China takribani maili 2.8, yani kilomita 5.1 kutoka pwani yake. Ilikuwa pia ikifanya kazi wakati wa marufuku ya uvuvi ya kila mwaka ya China katika majira ya joto kutoka Mei hadi mwezi Agosti. Meli ya wavuvi ilikiuka kanuni za kusitisha uvuvi na ilitembea kinyume cha sheria ndani ya eneo lililopigwa marufuku. Liu Dejuni, msemaji wa waziri wa pwani ya China, alisema pia alishutumu kwa kutumia zana zisizo sahihi za uvuvi na kuharibu rasilimali za uvuvi wa baharini. Taiwani bado haijajibu lolote kuhusu madai hayo. Mivutano imekuwa ya kawaida katika eneo linalogombaniwa la maili 110 linalotenganisha China pamoja na Taiwani. China inadai Taiwani inajitawala kama yake pamoja na bahari kama eneo lake la kipekee la kiuchumi, ingawa nchi nyingine zinazopitia maji haya kama vile Japani pamoja na Marekani hazitambui hilo. Na jeshi la China limeongeza shindikizo kwa Taiwani katika miaka ya hivi karibuni. Mamlaka za China zimekamata meli 17 zilizosajiliwa Taiwani tangu mwaka wa 2003 kwa ajili ya uvuvi wakati wa marufuku ya majira ya joto. Data za Taipei zimeonyesha kwamba Taiwani pia imezuia boti 5 kama hizo kutoka China mwaka huu pekee. Kule nchini India tunaambiwa kwamba huzuni pamoja na hasira baada ya watu 121 kupoteza maisha kutokana na mkanyagano nchini India. Siku moja tu baada ya watu 121 kukanyagana hadi kufa katika hafla ya kidini katika jimbo la kaskazini mwa India, familia za baadhi ya waathiriwa bado zinawatafuta wapendwa wao. Tukio hilo limetokea wakati wa tamasha la kidini la Kihindu iliyoandaliwa na mhubiri anayejiita Bhole Baba. Polisi walisema kuwa msongamano mkubwa wa watu katika ukumbi huo katika wilaya ya Matrasi ulisababisha watu wengi kukumbwa na matukio hayo siku ya Jumanne. Wamefungua kesi dhidi ya madai katika hafla hiyo. Wanasema mojawapo ya majanga ambayo yamekuwa yakitokea kwa miaka mingi nchini India, ambapo ajali zinazohusisha umati mkubwa mara nyingi hulaumiwa kwa hatua za usalama pamoja na usimamizi. Siku ya Jumatano, idadi kubwa ya polisi walikuwepo pamoja na wanasiasa walipotembelea eneo hilo ili kujua jinsi mkasa huo ulivyotokea. Makumi ya wafanyakazi walikuwa na shughuli nyingi wakiondoa hema iliyokuwa imetanda kutoka katika eneo hilo karibu mita 500 kutoka katika barabara kuu. Mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kule nchini Australia kwamba mtoto amehofiwa kuliwa na mamba nchini Australia. Msako mkali unaendelea kaskazini mwa Australia kumtafuta mtoto anayehofiwa kuchukuliwa na mamba. Mtoto mwenye umri wa miaka 12 alionekana mara ya mwisho jioni ya Jumanne akiogelea karibu na mji wa mbali, umbali wa takribani saa 7 kwa gari kuelekea kusini magharibi mwa mji huo. Polisi wanasema timu ya wataalamu pamoja na utafutaji wa uokoaji umetumwa baada ya ripoti za awali kusema mtoto huyo alishambuliwa na mamba. Eneo hilo lina kadirio ya mamba karibia 1000 wa maji ya chumvi, zaidi ya mahali pengine popote duniani, lakini wanakuambia mashambulizi sio kawaida.
Wanajamii huko katika eneo hilo wanasema hapo awali ilijulikana kama Palupula na makazi ya watu karibia 364 pekee pamoja na polisi katika eneo hilo walianza kumtafuta mtoto huyo mara baada ya kutoweka mwendo wa majira saa 11 saa za ndani. Sasa wameunganishwa na maafisa wa ziada wa timu pamoja na utafutaji na uokoaji wa kitaalamu ambao wanatafuta nchi kavu pamoja na majini. Utafutaji wa angani unaweza pia kuanza kulingana na vyombo vya habari vya ndani. Tukitoka huku mpenzi mtazamaji, turudi katika bara letu la Afrika na moja kwa moja tunakwenda paka pale Kenya ambapo tunakutana na hii taarifa ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Ruto ametoa wito wa kuangaliwa upya kwa nyongeza ya mishahara ya maafisa wa serikali. Rais wa Kenya William Ruto ametaka kuangaliwa upya mara moja kwa mapendekezo ya nyongeza ya mishahara kwa maafisa wa serikali, akitaja haja ya hatua ya kubana matumizi. Hatua hiyo ni baada ya noti ya gazeti la serikali ya Agosti 9 mwaka wa 2023 ya tume ya mishahara pamoja na marupurupu kutangaza mapitio ya nyongeza ya mishahara ya watendaji na wabunge kuanzia Julai 1 mwaka wa 2024. Mabadiliko hayo yamezua taharuki kwa umma huku kukiwa na kilio cha kupunguza matumizi ya umma. Ruto kupitia msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed ameagiza hazina ya kitaifa kukagua notisi ya gazeti la serikali kwa kuzingatia muswada wa fedha wa mwaka wa 2024 ulioondolewa sasa na vikwazo vya kifedha vinavyotarajiwa katika mwaka wa kifedha wa mwaka wa 2024/25. Rais amesisitiza kuwa huu ni wakati zaidi ya hapo awali kwa watendaji pamoja na vyombo vyote vya serikali kuishi kulingana na uwezo wao, alisema Mohamed kwenye mtandao wake wa X. Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria pia ameelezea kuwa licha ya SRC kupewa jukumu la kukagua mishahara mara kwa mara kwa maafisa wote wa serikali, inapaswa, anasema, kudumisha hatua za kubana matumizi. Na tukiwa hapo hapo nchini Kenya, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa polisi katika nchi hiyo wamechapisha picha za wanaosakwa kwa uhalifu wakati wa maandamano. Huduma ya polisi ya Kenya imetoa picha za waandamanaji wanaosakwa kutokana na vitendo vyao visivyo halali wakati wa maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Tunawashauri kuripoti katika kituo cha polisi kilichopo karibu na hatua zaidi, huduma ya polisi imesema. Hii inawadia huku wizara ya usalama nchini humo ikitoa taarifa kusema kuwa kuna watu wanaotumia fursa ya kidemokrasia ya kufanya maandamano kutekeleza machafuko, ghasia pamoja na uporaji. Licha ya kusitisha kwa msaada huo, makundi ya magenge ya wahalifu waporaji yanaendelea kuwa hatari kubwa kwa umma, yakitumia vibaya mipango iliyotangazwa ya maandamano ya amani kuvuruga utulivu wa umma, kuchoma moto, kuzuia usafiri wa umma na kutisha watu wa Kenya kufanya ghasia. Taarifa katika Wizara ya Usalama imesema Waziri wa Usalama Kithure Kindiki amesema kuwa maovu, yani waovu wote ambao walikuwa wanafanya machafuko hayo watashughulikiwa. Maandamano ya Jumanne Julai 3 yalishuhudiwa katika maeneo mbalimbali ya mji nchini Kenya, huku shughuli za kila siku zikilemazwa kwa maandamano hayo.